Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu jambo la muhimu sana ambalo linahusiana na dawa inayotumika katika kutibu malaria isiyo kali ama uncomplicated malaria ambayo ni Artemether lumefantrine au kwa kifupi ALU, au wengi wamezoea pia kuita dawa mseto ya malaria. Jambo hili ambalo tunakwenda kuzungumza ni drug-drug interaction au mwingiliano kati ya dawa na dawa, of which kwa kesi hii sasa tunakwenda kuangalia dawa yetu ya Artemether lumefantrine ina mwingiliano na dawa nyingine zipi. Hicho ndo tunakwenda kuangalia katika makala hii ya leo. Oh yes, kwa hiyo katika makala hii tutaangalia mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni mwingiliano una shida gani? Kuna shida gani ikiwa dawa moja na dawa nyingine zina mwingiliano halafu zikamezwa kwa pamoja? Tutakwenda kuangalia hiyo kwa ufupi, halafu tutaangalia ni dawa zipi sasa zina mwingiliano na hii dawa ambayo tunayo hapa kwa siku ya leo ambayo ni ALU. Dawa hii ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku ya leo ambayo ni ALU ina mwingiliano na dawa zipi? Oh yes. Na mwishoni tutaangalia sasa kama kuna huo mwingiliano ni nini cha kufanya. Kwa sababu tunajua sasa hivi unaweza kukuta mtu ana malaria lakini ana tatizo lingine maybe la moyo, ana tatizo lingine labda ana infection, anatumia antibiotics, anatumia dawa za moyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa pale ambazo zina mwingiliano na hii ALU. Kwa hiyo kama zina mwingiliano, nini cha kufanya sasa? Kwa sababu huyu mgonjwa at the end of the day anatakiwa apone hiyo malaria ambayo inamsumbua. Tena apone kwa wakati ili kuepusha kwenda kwenye stage zingine huko. Kwa hiyo kwa sababu hii ALU inatibu ile uncomplicated malaria au malaria ambayo sio kali. Kwa hiyo inabidi mgonjwa ahudumiwe. Sasa ni nini kinatakiwa kufanyika ikiwa mgonjwa huyo anatumia dawa nyingine ambazo zina mwingiliano na hii ALU? Tutakwenda kufahamu hilo. Oh yes, sasa tuanze na habari hii ya athari za mwingiliano. Kukiwa na mwingiliano kati ya hii ALU na dawa nyingine, au tuseme mwingiliano kati ya dawa na dawa, unaweza ukaleta madhara gani? Kuna umuhimu gani wa kufahamu hilo? Cha kwanza, matibabu yanaweza yakafeli. Tunaweza tukawa na kitu tunachokiita kwa lugha ya Kiingereza treatment failure au non-response, wengine wanapenda kutumia hivyo. Manake mgonjwa anaweza asipone endapo kuna hizi drug-drug interaction, kwa sababu hii drug-drug interaction kwanza inaweza ikasababisha dawa isifanye kazi yake, au ikaifanya dawa iishe kwenye damu mapema kuliko ambavyo ilitakiwa, au ikamfanya pia mgonjwa tu akapata side effect au madhara ambayo hayampendezi, akaogopa kuendelea kumaliza ile dozi akaacha dawa. Kwa hiyo huyo hatapona, tutapata treatment failure. So hiyo ni cha kwanza. Cha pili, huu mwingiliano wa dawa na dawa unaweza ukaongeza madhara ya dawa. Zile side effects zinaweza zikatokea nyingine nyingi sana kwa sababu ya mwingiliano ambao upo kati ya dawa moja na dawa nyingine. Zile side effects zinaweza zikawa exacerbated, zikawa kubwa zaidi, zikaleta madhara zaidi, na wakati mwingine zinaweza zikaleta hadi kifo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu mambo haya, sio kwa ALU tu, hata kwa dawa nyingine. Huu mwingiliano pia unaweza ukaathiri ufanisi wa dawa nyingine. Mwingiliano wa dawa, kwa mfano hii ALU ikienda ikaingiliana na dawa nyingine ambayo mgonjwa alikuwa anaitumia, manake huu mwingiliano unaweza ukaathiri ufanisi wa ile dawa nyingine ambayo mgonjwa huyo alikuwa anatumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kuhusu mwingiliano uliopo kati ya dawa moja na dawa nyingine. Na watu ambao wanaelewa sana haya mambo ni wataalamu wa dawa ama wafamasia, wanaelewa kuhusu hii miingiliano iliyopo kati ya dawa moja na dawa nyingine. Ndio maana ni muhimu nao wakashirikishwa katika masuala mazima ya matibabu. Kama hawako mahali fulani wakawepo pale ili kuweza kusaidia endapo kuna mwingiliano, basi wakashauri ni nini kifanyike. Mtazamaji wa PDK Generation, Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala ambazo zinahusu afya, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, na kama umeipenda makala hii ama utaipenda makala hii, usisite kubonyeza like hapo na share kwa ndugu jamaa na marafiki kadiri uwezavyo. Bonyeza kwenye share hapo, chukua linki hiyo, share huko WhatsApp, Facebook na kokote kule, ili watu waweze kupata elimu hii ya afya ambayo tunaitoa kupitia channel hii ya PDK Generation. Alright, sasa tuangalie dawa zenye mwingiliano na hii Artemether lumefantrine. Hizi ni baadhi tu ambazo nimezichagua, lakini zipo nyingine kadhaa. So, miongoni mwa dawa ambazo zina mwingiliano na hii dawa ya ALU ni azithromycin pamoja na dawa nyingine ambazo ziko kwenye kundi hili. Sio kundi kwa maana ya antibiotics, hapana, ni kundi kwa maana ya macrolides. Antibiotics ziko nyingi sana. Sasa kuna kundi moja linaitwa macrolides, na katika hilo kundi la macrolides kuna dawa kama azithromycin, kuna clarithromycin na nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hizo zina mwingiliano na hii dawa ya ALU, zikitumika kwa pamoja zinaweza zikaleta shida fulani, na hiyo shida specifically kwa hapa zinaweza zikasababisha mapigo ya moyo yakaenda mbio zaidi. Kwa mfano kama inatumika hii azithromycin pamoja na ALU. ALU kumbuke tumesema ni dawa mbili, ni Artemether na lumefantrine. Sasa hiyo lumefantrine ina interaction pamoja na hii azithromycin na dawa nyingine ambazo ziko kwenye kundi hilo la macrolides. Halafu kuna dawa nyingine ambayo inafahamika kama amiodarone ambayo inatumika kutibu tatizo la moyo ambalo ni arrhythmia. Arrhythmia ni zile heartbeat, yale mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda kasi zaidi au yanakwenda slow zaidi au yanakuwa irregular, yanakuwa na mpangilio ambayo hauko sawa sawa, ambayo tunaita tachycardia. Kuna bradycardia, inaweza ikawa ventricular fibrillation ama atrial flutter. Zote hizo ni aina za hii tunayoita arrhythmia, ambayo kwa lugha rahisi naweza nikasema ni mfumo wa umeme wa moyo unakuwa hauko sawa sawa, kwa unasababisha moyo unadunda kwa njia kwa frequency ambazo, kwa rhythm ambazo sio zile ambazo zinatakiwa. Sasa moja ya dawa zinazotibu tatizo hilo ni hii amiodarone. Sasa hii ikitumika pamoja na ALU kuna tatizo litatokea, kwa kuna shida, kuna interaction hapo. So natakiwa kuwa makini. Dawa nyingine ni ciprofloxacin ambayo nayo ni antibiotic ambayo ziko kwenye kundi la quinolones. Kwa hiyo hii cipro pamoja na, wengi wameweza kuita hivyo cipro, pamoja na dawa nyingine ambazo ziko kwenye hii kundi la quinolones kama levofloxacin zina interaction pia na dawa yetu ya Artemether lumefantrine. Alafu kuna dawa nyingine ambazo zinatumika kutibu sonona ama depression, dawa kama fluoxetine ama amitriptyline, na zenyewe zina mwingiliano na hii Artemether lumefantrine. Na finally kwa wakati huu ziko nyingine nyingi, lakini kwa sasa tunaishia na hii itraconazole ambayo ni dawa inayotibu magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na fungus, na yenyewe ina interaction na Artemether lumefantrine. Kabla hatujaenda kuangalia sasa ni nini cha kufanya kama tumeshajua mwingiliano ni nini na dawa ambazo zina mwingiliano na hii Artemether lumefantrine, sasa ni nini cha kufanya? Kabla hatujaenda huko, na kukumbusha wewe ambaye hujasubscribe katika channel hii ya PDK Generation, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, like makala hii na tuandikie comment yako kulingana na dukuduku ulilonalo. Tuandikie hapo, ikiwa ni swali, ikiwa ni maoni, ikiwa ni ushauri, tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya comment. Na ili usiwe mchoyo kwa elimu hii ya afya tunayotoa kwa wenzako, basi kliki hapo kwenye share, halafu share katika network yako, katika groups zako, katika social media network yako ambayo unayo, ili na wengine nao waweze kupata elimu hii ambayo tunaitoa hapa kwenye channel ya PDK Generation. Okay, sasa nini cha kufanya endapo kuna hizi interaction? Cha kwanza inabidi kwanza yule ambaye anatoa matibabu, ikiwa ni daktari, ikiwa ni hata anayetoa hizi dawa, ikiwa ni mfamasia, ikiwa ni nurse ambaye ana interact na mgonjwa kwa namna moja au nyingine, akumbuke kumuuliza huyu mgonjwa aeleze vizuri dawa nyingine zozote anazotumia, lakini pia aeleze magonjwa mengine au condition nyingine ambazo huyu mgonjwa yuko nazo. Ni muhimu sana wakati wa kuchukua history kwa madaktari Lakini hata wakati wa dawa hizi za ALU zinavyotolewa, mgonjwa inabidi aulizwe anatumia dawa gani nyingine, na yeye mgonjwa aweze kutoa maelezo ya kutosha, asiogope. Toa maelezo ya kutosha kwa mtoa huduma ili ajue kama hizo dawa zina interaction, ni nini cha kwenda kufanyika. Kwa hiyo options za kufanya ziko kadhaa kulingana na madhara, kulingana na ukubwa wa madhara ambayo yanaweza katokea kutokana na hizi interaction. Jambo la kwanza la kufanya ni kutumia dawa mbadala. Kama nilivyosema, hii Artemether lumefantrine ni chaguo la kwanza katika matibabu ya uncomplicated malaria, malaria ambayo sio kali. Hilo ni chaguo la kwanza, lakini lipo chaguo la pili ambalo wengi wanaifahamu kwa jina la Duo-Cotecxin, ambayo ni dawa yenye mchanganyiko wa dawa mbili vile vile ambazo ni dihydroartemisinin pamoja na piperaquine, ama Duo-Cotecxin wengi wamezoea hivyo kwa sababu ndio brand ambayo ilikuwa sokoni kwa muda, japo sasa hivi ziko brand nyingi, lakini generic drugs ambazo ziko mle ndani ni dihydroartemisinin pamoja na piperaquine na option nyingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kama kuna interaction kati ya dawa hii ya ALU pamoja na dawa nyingine, na kama hiyo interaction ni kubwa, basi option nyingine itumike, na option nyingine ipo. Kwa hiyo hiyo ni approach ya kwanza ambayo inaweza ikatumika. Mfano dawa kama itraconazole ama amiodarone. Hii itraconazole tumesema inatibu magonjwa mbalimbali ya fungus. Amiodarone ni shida ya arrhythmia. Sasa hii haishauriwi kabisa kutumika kwa pamoja na ALU. Hizi hazishauriwi kabisa kutumika kwa pamoja na ALU. Kwa hiyo inabidi dawa nyingine mbadala izingatiwe, kwa sababu madhara yake hapa ni makubwa, na madhara yake kwa kesi hii ya amiodarone ni kwenye moyo. Yes, tutazungumza wakati mwingine kwa undani zaidi, lakini kwa sasa napaswa ufahamu hilo. ALU pia inaweza ikatumika kwa uangalifu kwa zile interaction ambazo sio serious. Interaction kati ya itraconazole au amiodarone na ALU ni serious. Hizi interaction kama nilivyosema ziko za level mbalimbali. Hii interaction hapa ni serious. Kwa hiyo inabidi itumike mbadala. And then kuna interaction ambazo sio serious. Kwa hiyo kama kuna ulazima wa kutumia ALU, basi inabidi itumike kwa uangalifu. Huyo mgonjwa awe monitored. Close monitoring iwe inafanyika kama anatumia ALU na dawa kama azithromycin.